Yalimtesa na babu, yakamtesa na bibi. Ah, kimuhemue mapenzi kimuhemue. Ah, kimuhemue mapenzi kimuhemue.
Bwakila, Bwakila, nini sasa?
Eh, niko studio na rekodi.
Una rekodi nini Bwakila? Kuimba kwenyewe hujui. Tuulize sisi, sisi ndo waimbaji bwana. Nasubiri nije huko kwa studio nikufunike.
Labda uje na turubai.
Bwakila, maisha ni magumu, maisha yamebadilika sana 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 sana.
Ankoe, naelewa, najua, afu natambua shakuwa mkubwa, naona.
Kwa hiyo unapokuja na marafiki zako nyumbani, chunga sana kuhusu chakula.
Niwape chakula.
Wape chakula vipi Bwakila? Hapo ni stori tu, kula waende wakale kwao.
Ya. Sasa hilo la kunielekeza anko nalo.
Kumbe unaelewa eh?
Juzi nimebatika chungu cha maji, nataka nisonge ugali.
Aha.
Kajadula na rafiki zake hapo.
Ah.
Nilichomfanyia sijui kama ataweza kusahau mama mzazi.
Umemfanyaje?
Nimeipua maji, nimepoza, nimeenda kuoga. Mjomba, fanya bwana unibadilishie mboga, so kila siku maharage maharage yako bwana.
Naam mjomba. Mjomba, wewe unajua hali ilivyokuwa ngumu. Alafu sasa hivi sina hela kabisa.
Unakosa hela, lakini mwenzio shule huko kila siku ananipasa bwana nichakala kula kisa maharage maharage yako unayopika kila siku.
Shuleni wao wanajuaje kama wewe umekula maharage?
Wasije wewe. Mimi sina kaa dawati la nyuma huko.
Aha.
Hewa upepo wote unaenda mbele kule unamkuta ticha usoni. Wasije.
Oya,
Uko wapi?
niko njiani naelekea posti polisi.
Kuna tatizo gani?
Kuna mdada mmoja akanzingwa, anaenda kumfungulia kesi kwanza, akakaige jela huko.
Kakufanya nini tena?
Kanibaka.
Kakubaka? Hebu kuwa serious bwana.
Mama tena kanibaka.
Kuwa serious Mkude. Mwanaume tangu lini akabakwa?
Bwana, nakwambia ukweli.
Aha.
Dada huyu kataka 200,000, kasema anakuja kulala pale geto. Aja anaenda kubadilisha kesi, asete pumbavu hela ngumu.
Bwakila,
Eh, Bwakila, eti Bwakila Uncle Stani.
welete masiara tu. Uko wapi?
Niko kwa kina Abdalla Ismaili tunasoma soma kwa ajili ya pepa kesho usiku. Asubuhi asubuhi.
Kwa hiyo wewe ukishaona umefeli unanibwagia mitihani hapa unaondoka, si ndio?
Nimebwaga mimi, nimeweka hapo, ukimaliza kula usome uone nilivyobukwa. Mimi nimebwaga na nimekuwekea hapa.
Umebukua nini wakati umefeli? Kila siku unafeli maswali yale yale. Sasa hili swali la tano unakosaje?
Swali la tano
Eh, wewe swali la tano umekosaje?
linasemaje sasa? Swali la tano.
Yaani hata swali ukumbuki hili swali la tano kweli ukumbuki hili?
Sasa mimi naona anko na wewe, mimi si niko huko, linasemaje?
Swali linasema hivi: tunga sentensi ndani yake iwepo neno sukari. Wewe umejibu nini?
Ya, nimeamka asubuhi, nimejibu nimekunywa chai na mkate. Sasa nimekosa nini?
Hapo neno sukari liko wapi?
Swali siko ndani ya chai sasa anko.
Usirudi leo, lala huko huko kwa kina Dula.
Mbona mimi sipo kwa kina Dula?
Uko wapi?
Niko kwa kina Abdalla.
Mkude, sikia sasa.
Stane. Eh.
Kazi uliokuwa unaitaka imepatikana.
Eh, alhamdulillah.
Ehe, na imekuwa kama bahati. Bosi mwenye kampuni niko naye hapa.
Bwana we. Kwa makini, kwa makini. Kwa mkweli bwana.
Eh, huyo hapa, ongea naye.
Halo.
Habari yako kijana?
Salama. Ndio hivyo walivyosema hivyo hivyo.
Ah, okay. Kwanza nikuhakikishie kazi umepata.
Mungu akubariki. Halo.
Ah, sasa nataka kujua katika kampuni yangu matunda gani utaniletea?
Kwa msimu huu labda mananasi.
92.5 EFM Dodoma, Dodoma.
Wewe Bwakila, uko wapi?
Amjomba. Oh, mwateo nyumbani.
Hebu rudi shule bwana.
Shule si nimekwambia ada walimu wametufukuza.
Mimi nimeshaongea na mwalimu wako amenielewa, nenda kaendelee na masomo.
Mwalimu yupi huyo mwenye kijogo?
Nimeongea na mwalimu mkuu.
Yupi?
Mwalimu mkuu.
Mwalimu mkuu si wapo wawili, kuna msaidizi na mkuu.
Mimi nimeongea na mkuu kabisa, mwalimu Mkulo.
Sasa mimi ndo walionifukuza, mimi alionifukuza si mwalimu msaidizi.
Kama msaidizi naye nimeongea naye wote.
Mwalimu Kimwasa.
Eh, wote wameniambia mwambie arudi aendelee na masomo.
Veti.
Ile si serikali.
Serikali gani haina msimamo? Mtu mshamfukuza mnataka mumrudishe. Ah. Mwalimu Ngolo ndo maongea naye?
Eh.
Hiyo ndo maana hana kichogo.
We Bwakila,
Asalamu alaykum. Umeniita umenisalimia?
nimekuita.
Rabbi khanjamba.
We kwa nini umekula nyama zote umeniachia wali mtupu? Kwa nini umekula nyama zote umeniachia wali mtupu? Wali mimi naula na nini?
Mjomba, nimekosa mimi. Nisamehe mimi. Nimekosa sana. Samehe mjomba.
92.5 EFM Dodoma, Dodoma.
We.
Ah.
Eti application gani aliyotumia Mwamposa kujaza watu kama vile nataka nidownload hapa?
Sasa ile application ya watu ndo wamejaa vile.
Eh bwana, acha ujue kuna muda unatakiwa uwe serious. Niko na simu hapa, taja application.
Si kwenye yule mkesha wa chakoni chako.
Taja app aliotumia watu mpaka wanaonekana wengi.
Wale watu ndio wamejaa vile.
Basi wewe mbaya. Aya basi nitaje nani anayehusika na uwanja pale Tanganyika Packers?
Ah, hiyo sijui, labda nikuulizie.
Mziki yule nani?
Mziki si majizo?
Aya, ongea naye tunani tupate mziki ule tumfanye naye. Kwani bei gani mziki?
Ah, mimi sijui bei rasmi hasa, lakini mimi kwa sababu mwanangu nikiongea naye najua kwa wewe mpaka milioni 20 anakufanyia.
Yesu. Wewe.
Eh?
Mwambie nafanya na Lulu tamasha.
Eh?
Mwambie tamasha nimeenda na Lulu.
Bwakila, hivi kati ya pesa na akili, wewe unachagua kitu gani?
Anko. Pesa na nini?
Na akili.
Akili zipi sasa? Maana kuna akili nyingi hapo ujue. Au unasema akili za shule?
Eh.
Ah, kati ya pesa na akili.
Eh.
Hapo kwa mimi hapo lazima tu nitachagua pesa yangu.
Unachagua nini?
Mimi lazima tu nichague pesa. Akili misa nini?
Makubwa kweli kweli.
Ukubwa wake nini sasa? Kwani we akili na pesa unachagua nini yangu?
Mimi nachagua akili wewe.
Akili?
Eh.
Ya. Ah, lakini sawa, kila mtu si anachagua kitu ambacho yeye hana.
Nini?
Kila mtu anachagua kitu ambacho hana. Kwa mimi nimechagua pesa kwa sababu sina pesa mimi.
Kwa unamaanisha mimi sina akili?
Aka, kwani nimekuchagulia? Si umechagua mwenyewe.